Mwea, watu wa Tembere, watu wa Ngurubani, Harambee! Harambee! Pande yule nataka nione harambee. Kumbe kila mtu ni one term. Wangapi wanasema wamechoka na uongozi mbaya? Nyinyi nawakumbusha wiki ijayo, leo ni Jumamosi, sio? Jumatano ijayo itakuwa tarehe 25 mwezi wa Juni, ambayo ni siku ya vijana wa Kenya wanaitwa Gen Z. Wakati walitoka kukomboa nchi yao, wengine wakauawa. Hata wakati kama huu wazazi wao kwanza wanapanga maandamano Jumatatu, hawajafanyiwa lolote, walionekana wao ati ni watu ambao walicommit suicide, sijui treason, mambo kama hayo. Kwa hivyo zote wana Kenya wote, na sisi hatuna haja even to gain one single mile politically. The only thing we are doing as united opposition is to point out that William Ruto's government is a failed administration, and the only way to deal with people who fail ni kuwapeleka nyumbani. Nimeongea hiyo kwa lugha ya Kiingereza. Wangapi wako tayari kuwapeleka nyumbani hawa? Wangapi wanasema hata hiyo one term ni kama kuwapatia? In effect, unajua hiyo one term ni kama nyinyi mnasema aendelee tu. Hata hiyo one term wengine wanasema half term. Si namna hiyo? Kwa sababu wananchi wamechoka. Hebu angalieni nyinyi watu wa Mwea, watu wa Ngorobani, nyinyi mnalisha Kenya na mchele, mpunga, si ni kweli? Hii serikali hii ya Kasongo, badala ya kuhakikisha wakulima wa mpunga wenu wanapata bei mzuri, sasa Ruto ameamrisha ati mchele utoke kila mahali, Pakistan, India, kila mahali, ndio mchele wenu bei irudi nyuma na nyinyi mzidi kuwa hamna hata nafasi ya kazi. Wangapi wanasema kwa sababu hiyo lazima waende nyumbani? Waende wasiende? Waende wasiende? Harambee! Kwa hivyo tutazidi kurudi. Na nyinyi mnajua nyinyi ni makuzo. Si namna hiyo? Huyo mama alisema hi cousin. Naona wengine wanataka wapatie namba yake ya simu. Si apatie nambari huyu mama. Wangapi wanataka apatiwe namba ya simu? Naambia ni 0722 bla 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 bla. Haya. Kwa hivyo basi kumekucha. Vijana hawana kazi. Mfumo wa elimu umeanguka. Hakuna anayejua kesho itakuwaje. Lakini sisi vile ndugu Eugene amewatangazia, tuko timu moja ambayo haibanduki. Na sisi tunajua kwamba tusiposhikamana huyu jamaa atapata tamu ya pili. Kwa hivyo tumeamua hata kama ni kula kiapo, tutakula kiapo mbele wa Kenya, tuseme tutakaa kitu kimoja ndio tukomboe Kenya. Wangapi wako tayari kuhakikisha tunafanya hivyo? Kwa hivyo leo tumetoka hutu kwa matanga upande wa Karuti kule huko Kianyaga, na tukasema hatuwezi kupita Mwea bila kuwasalimu. Huyu ni wenu, ni kijana wenu. Sawa sawa, basi hiyo wakati inafika, vile Maanzo amesema, kwanza hakikisheni sasa kuna tume ambayo inaundwa, haijaapishwa bado, na hiyo tume tunaita Ruto. Tunasema hata kama Ruto anajifanya yeye mwenyewe ndiye Chebukati, lazima aende nyumbani, ama mnasemaje? Kwa hivyo lazima mjiandae, mkisikia kura inachukuliwa, kila mtu achukue kura. Watu wa Kenya ambao last time 2022 waliokuwa wameandikisha kura ni watu milioni 22. Safari hii Wakenya ambao watachukua kura zao itajumulishwa kama milioni 30. Hiyo ni jeshi ya kupeleka Kasongo nyumbani, si namna hiyo? Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunakomboa nchi, na kukomboa nchi sio jambo rahisi.
Juzi watu wanapigwa risasi, jamaa anaitwa Ojwang anakimbizwa nyumbani, anakula ugali na baba yake, anachukuliwa, analetwa Nairobi, anauawa. Hii serikali ya mauaji tutaikubali kweli? Wangapi serikali ya mauaji? One term. One term. Asanteni sana. Kuna wengine hapa, watu wengi, na tunafungua kijana moja apatiwe microphone, kijana moja tu. Hey, pole pole. We are very organized.